Karibu sana kwenye kipindi kipya cha Shamla Shamla Zetu ambacho kinakujia moja kwa moja kutokea hapa kwenye chaneli yako pendwa, ambayo inaweza kusogezea mambo mengine kadha kadha mazuri na makubwa ya kufurahisha na kuelimisha na kuinjilisha kwa namna moja ama nyingine. Lakini nikwambie tu, Shamla Shamla inabeba masuala mazima ya kitchen pass, harusi, lakini pia bila kusahau send offs hapa na pale, birthdays. So kila kitu unaweza kupata ndani ya chaneli hii. Nikwambie tu ni kipindi kipya na kipindi chenye ujazo wa kila kitu ambacho pakeji yake haizungumziki. Yaani humu ndani unapata masuala mazima ya catering, masuala mazima yaani kila kitu kizuri. Lakini nikwambie tu moja ya kitu kikubwa ambacho unapata humu ni ule udhamini mkubwa wa Tumaini Restaurant and Hostel ambao wanakuletea masuala mazima ya catering ndani yake, wanakupa burudani ya kula, kunywa, kulala, kila kitu kizuri kipo hapa. Bwana, nikizungumza mengi nitaharibu shughuli. Lakini kumbuka meneja Tumaini muda si mrefu tutapiga naye story mbili tatu hapa kuweza kujua kwamba nini ambacho kinaendelea, kwa sababu tayari ndo mdhamini mkuu wa Diko maakuli. Shughuli ni msosi, kama hakuna msosi hakuna shughuli hapo. Kwa hiyo ndani huko kimehappen mapema sana, kaa utulie, uenjoy burudani kutokea hapo. Tulikuambia kwamba shughuli ya Shamla Shamla kutokea kwenye chaneli hii mpya kabisa, shughuli hii ambayo ni ya kwanza kuweza kufanyika moja kwa moja inadhaminiwa na Tumaini Restaurant and Hostel, na kuambia kwamba mara ya kwanza tutapiga story na meneja juu ya kile ambacho wanakifanya. Moja kwa moja nimsalimie kwanza hapa kwa jina la shughuli anayoifanya. Meneja, habari ya kwako?
Nzuri tu, sijui wewe.
Habari yangu ni nzuri. Tuna furaha sana kubwa ya kuweza kufika kuweza kuona kile ambacho unakifanya. Tupo hapa kwa ajili ya kuweza kubrand kwa mara ya kwanza kabisa kipengele chetu ama kipindi chetu cha Shamla Shamla kinadhaminiwa na Tumaini Restaurant and Hostel, na tumefika hapa, kuna event inaendelea. Labda ungetuambia nini ambacho kwenye hiyo package ya Shamla Shamla mnakuwa mnakiweka ndani yake?
Asante sana. Sisi kama Tumaini Restaurant tunatoa huduma ya chakula pia katika sherehe mbalimbali. Katika chakula hiko kuna menu ya bei tofauti tofauti. Menu yetu ya kwanza ni shilingi 10,000. Katika hiyo shilingi 10,000 kuna kama vile samaki, kuna kuku, kuna beef roast, kuna wali, kuna pilau, kuna ndizi za nazi, kuna chipsi au viazi vikubwa vikubwa, roast potato tuseme, na pia kuna saladi, kuna njegere, kuna matunda, kuna chachandu.
Okay.
Pia kuna starter ambayo ni ya mtori. Ndiyo.
Sawa, mwanafamilia, ni Shamla Shamla kutokea hapa, kipindi kipya kabisa ndani ya chaneli yako pendwa hii. Lakini usisahau kwamba kila utakapoona kipindi hiki basi ujue kimedhaminiwa na Tumaini Restaurant and Hostel. Tupo na meneja Victoria kutokea Tumaini Restaurant and Hostel. Mbali na kuweza kula na kuweza kunywa, lakini pia wanalaza bwana. Labda tungetamani kujua meneja kwamba kwa usiku huu mambo yamekaaje kwa upande wako katika habari nzima ya sherehe hii. Mwaliko umekaaje? Lakini katika mwaliko huo pia umepokeaje mwaliko huo? Kwa sababu ni furaha kuona kwamba kipindi kipo kinafanyika, lakini pia kumepata support ya mwaliko kutoka hapa kwenye harusi kwa siku ya leo.
Kwa kweli mimi nina furaha kubwa sana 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 kwa kuwa Tumaini Restaurant sisi ndo tunatoa huduma ya chakula kwa sherehe hii ya leo kwa mara ya kwanza. Napenda kuwaasa tu, kuwakaribisha watu mbalimbali katika sherehe zenu. Sisi tuko vizuri, usistuke na bei zetu, ziko bei za tofauti tofauti. Kuna vyakula vya 10,000, kuna vyakula vya 8,000, pia hata vingine kama unaona kutokana na hali ya bajeti tunaweza pia tukaongea, mazungumzo yapo jamani. Karibuni sana, Tumaini ni moto, ndo tunaanzia hapa.
Bwana, tunaanza hivyo. Na kama tunaanza meneja, wazee ama wanaume wengi wa huku Sambani huwa hawapendi kula wali. Ni kwa nini kwenye hii package yako usingeweka hata kwa gari kidogo?
Nafikiri kutokana na wale wahitaji. Kama mtu anahitaji ugali uwepo, tunatengeneza, lakini wahitaji wangu kwa leo walihitaji menyu hiyo. Lakini kama unahitaji ugali pia tunakupikia, hatuna shida sisi, vyakula vyote unavyohitaji sisi tupo pamoja na wewe.
Wasambaa wanasema mgoshi sio mchie, mgoshi nkakai. Sasa ndio maana nikamuuliza meneja hivyo. Meneja, mawasiliano ya kuweza kukupata, labda nipo zangu Dar es Salaam, nataka nije kufanya shughuli yangu huku nyumbani kwetu Usambani, na kupata vipi?
Mimi mawasiliano yangu ni 0678 13 12 27. Karibu sana Tumaini Restaurant, ndio tunaanza. Yaani nasema hapa ndio tunaanza. Tumaini ni moto, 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 moto. Karibuni sana, karibuni sana.
Moto ukiwaka unawashwa, lakini wanasema kwamba dawa ya moto ni moto, asidanganye mtu, ndio hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja tumshukuru sana meneja kutoka Tumaini kwa kile ambacho amekifanya. Imekuwa ni nzuri kabisa, lakini ni ya kwanza kufanya naye na pia ni ya kwanza kwa yeye kuanza kufanya pia. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ni baraka tumeweza kupata moja kwa moja. Kumbuka ni Shamla Shamla kutokea hapa kwenye chaneli yako. Kwa hiyo tunaanza na meneja na tunaanza na wewe pia moja kwa moja. Uwe na wakati mwema, endelea kuenjoy hapa.